Ni kweli mwaka jana tulikuwa na ongezeko la uzalishaji wa korosho ambazo zilifika karibu tani 100,000 na ambazo ndo zilionekana ni uzalishaji mzuri. Lakini mwaka huu nadhani ongezeko hili litakuwa maradufu ya mwaka jana, litakuwa ziada ipo, linaweza likafika 200,000 ama 180,000 na kitu, kwa mantiki ya kwamba mwaka jana kulingana na bei, ingawa zilikuwa bei za kuchomboa chomboa na wengine hawakupata bei nzuri kama wengine, lakini walihamasika wengi kuanza kuikumbuka na ile miti pori ambayo ilitelekezwa kwa muda mrefu. Kwa msimu huu ina maana tayari watu wote walisharudi wakaangalia na ile mikorosho iliyoko porini. Kwa hiyo ongezeko la kilo 1, 2, 3 kwenye ile mikorosho imesababisha kuonekana kwamba ongezeko litazidi mwaka jana.
Ni kweli wakulima wamezalisha korosho kwa wingi tofauti hata na mwaka jana. Sababu ninayosema kama uchumi na, kwa sababu ninayosema kama uzalishaji umeongezeka, kwa mwaka jana nilikusanya tani 100 kamili, kwa mwaka huu imeongezeka tani 35, yani 135. Kwa hiyo kwa kusema hivyo naona kuna mwamko mkubwa sana kwa uzalishaji wa korosho.
Na hii pia imechangia kwa sababu ya mfumo mzuri wa sasa wa mtu anapofanya kazi anajua kwamba naenda kupata maslahi. Kwa hizi bei zinazokwenda kwa kadiri ya minada, ingawa kuna ile bei elekezi inayotolewa, lakini wanasema bei italingana na soko la mnada. Hii inamfanya sasa hata na mwakani mkulima aliyouacha mmoja ataukumbuka kwa kipindi hiki cha kilimo, ataurudisha tena uwe kwenye hesabu nzuri, na mwakani huenda tukaongeza zaidi uzalishaji.
Lakini pia vile vile ningeomba serikali hii kusisitiza tu kuleta mfumo huu wa pembejeo mapema. Yaani na hakika wangeleta zaidi ya mapema, uzalishaji ungekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa wakulima wameamka na kuona kwamba zao la korosho ni la kuinua uchumi, kwa hiyo wananchi wengi wameamka.
Kuhusu pembejeo ambazo zimeletwa, mimi binafsi naona hazitoshi. Hazitoshi kwa sababu watu wana mikorosho mingi, lakini pembejeo zilikuwa kidogo. Pili, pembejeo hizi tumeletewa wakati usio mwafaka. Naiomba serikali inapoandaa utaratibu wa pembejeo, pembejeo ziandaliwe mapema, ziwafikie wakulima wa mapema. Yaani ukiwa na uhakika kwamba nina mifuko kadhaa ya salfa, kwa hiyo unakuwa na uhakika mzuri wa kuihudumia vizuri mikorosho yako. Lakini vile unakuwa na wasiwasi, nikihudumia hii pengine salfa yenyewe nitapata pataje? Basi mtu anaweza kalimia mikorosho mitatu, lakini mingine bado haijafanyiwa kazi.
Na jingine niseme tu niwakumbushe serikali kwamba wasiufute na mfuko wa pembejeo, wasiufute na mfumo wa pembejeo. Sisi tuko tayari kuchangia huo mfumo wa pembejeo hizi za ruzuku ama za bure za serikali, unafanya upuliziaji upungue. Kikanuni wanasema kiutaalamu zaidi ni mara 7 ya minyunyizo kwenye mkorosho.
Kwenye mikorosho.
Lakini leo kila aliyopeleka idadi ya sensa yake aliyofanyiwa kwenye mikorosho, kama alikuwa na mikorosho 300, basi watu wamekwenda kukokotoa hesabu 0.43 mara idadi ya korosho wameigawa, basi wanakuambia wewe unapata mifuko mitatu. Sasa mifuko mitatu actually ni mpulizo mmoja na hautoshi. Kwa hiyo hii nayo ugawaji ule wa uangalie tena upi. Kama watagawa basi wagawe kwa kulingana na minyunyizo, lakini wakitoa minyunyizo midogo nayo inatuathiri.
Ni kweli.
Kwa sababu unapoanzisha dawa, ukiipa mkorosho dawa, unatakiwa hata mara moja usikose dawa. Ukipitisha dawa kama haijatiwa, maana yake bado unarudi kwa uzalishi. Wakati unapofikia unakwenda mkorosho unakuwa tayari umeumia, kwa sababu ulianza kula dozi, umeikatishia dozi.
Mkorosho tena unapoukumbuka kuupa dawa unakuwa tayari umeumia. Kwa hiyo hata uzalishaji unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo mfumo ule urudi. Ule mfumo ulikuwa unatufanya sisi, mimi ninakwenda kuagiza mahitaji yangu, kama vile nataka mifuko 40, basi nachangia mifuko ile ile ya 40. Kwa hiyo inapokuja naipata mifuko 40 kwa msimu wangu umekwisha. Kwa hiyo tukipata na mfuko huu wa serikali, tukipata na mfuko rasmi wa pembejeo, pembejeo itatosha, tutazalisha mara kuzalisha, na tunaweza tukavuka lengo mpaka ya 400,000 na kidogo. Tukawapita hata na wale watu ambao wametafuta mbegu kwetu Tanzania, sasa hivi wameonekana wao ndo wazalishaji wazuri kuliko sisi ambao tumetoa mbegu na tumewaambia kwamba sisi tunapulizia dawa hii na lakini wao wako juu.
Kitu kingine katika mfumo huu wa ugawaji wa pembejeo, kuna jambo ambalo mimi binafsi nimejifunza nilipopata ile salfa pamoja na madawa yale ya maji. Mwanzo kabisa mimi nilitumia ile salfa ya Uarabuni ambayo nilipoipuliza mikoroshi ilienda vizuri kabisa. Lakini mara tu nilipopata hii salfa ya mgao, nimekwenda kupuliza pamoja na ile dawa ya maji, ilionekana maua yameanza kufifia na yalikuwa yanadondoka vibaya sana chini. Mimi naamini kwamba serikali ilitupatia mafunzo kidogo ya namna ya upuliziaji. Maafisa ugani walikuja. Namshukuru ndugu Makombe ambaye ni afisa ugani wa kata yetu hii. Alifanya kazi nzuri kuzunguka kila kijiji, akatoa mafunzo kwetu sisi kama wakulima, namna gani tupulizie, wakati gani, mara ngapi. Namshukuru sana na yeye. Lakini swala hili mimi binafsi niligundua kwamba ile salfa inazo kasoro. Salfa ile inaonekana sijui kama ili expire au yenyewe ile sio rasmi kwa zao la korosho. Wengi waliopulizia ile salfa wameonekana kulaumu kwamba salfa ile sio nzuri. Na mimi naamini kabisa kwamba ile salfa sio nzuri. Naomba serikali iangalie wakati inatuletea hiyo salfa, ifanye yani kama ni kuhakikisha kwamba inayokwenda kule ni salfa sahihi kwa ajili ya matumizi ya mikorosho. Na zile dawa vile vile za maji zile ndio kabisa kabisa niliona kama ndio zimekuja kutuia maua yetu.
Mfumo wa pembejeo bure ni mfumo mzuri, hata mimi sibishani nao. Lakini wangeanza kutafuta vya msingi kwamba kwenye hiyo pembejeo ya bure ni pembejeo gani imekaa kwenye moyo wa watu. Sisi kwa kawaida tangia hapo tumeanza kuzitumia dawa za kupulizia korosho, hasa hizo dawa za unga. Tumeamini sana dawa ya mtende, ile ya unga ya mtende ya Uarabuni, ndo salfa ambayo sisi tunaikubali. Kama serikali watahitaji tena kutusaidia kutupatia hiyo pembejeo, basi wangeileta ile kwa mapema zaidi, kwa sababu mikorosho uchipuzaji unaanzia na mwezi wa 4. Mwezi wa 5 tarehe mosi watu wanaanza kuweka dawa. Kwa hiyo unapoweka tarehe mosi mwezi Mei ndo mwezi wa kuanza kutafuta dawa, tunachelewa, maua yanakuwa tayari yameathirika. Na hizo pembejeo zinazokuja, maana yake ni kwamba unamletea mtu asichokitaka. Kwa hiyo anachelewa pia kutafuta anachokitaka ambacho amekizoea kuwa nacho, na ndicho imani yake kwamba ndo uzalishaji unapatikana kwenye hiyo dawa.